Naam, muungwana, nikukaribishe katika simulizi hii fupi ambayo tumeipa jina inaitwa Ndoto Tata. Simulizi iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Bado una nafasi ya kufuatilia simulizi zetu kupitia YouTube channel Jarida la Simulizi, kwa wasomaji kupitia Facebook page ya Jarida la Simulizi. Kuna nafasi ya kuwasiliana nasi kwa kuomba ushauri au kutueleza mkasa wako ambao ungependa tusimulie kwa email simulizimagazine@gmail.com. Kwa ushauri au kupata simulizi zetu tutafute kwa namba 0625 995872. Mawazo yalitawala usiku huu, nikiwaza jeuri, matusi ninayoyapata kutoka kwa mke wangu. Nilimtazama akiwa amelala pembeni, nikajisemea, lini nitaisikia sauti yako ya mahaba? Unanikatisha tamaa. Nikafungua mtandao na kuanza kupitia ushauri katika YouTube channel Jarida la Simulizi. Sijui, sikujua ilikuwaje, lakini ghafla nilihisi mlango wa chumba ukifunguliwa. Kama niliyepigwa na butwaa, akaingia binti kwa mwendo wa taratibu uliojawa na haya. Kanga moja aliifunga kifuani akaidondosha. Rangi yake maji ya kunde, chuchu zake zilitazama juu, akainua kope zake ndefu. Nikaona kiini cha macho yake regevu sana. Halikuwa kubwa jicho lake, lakini la kichokozi mno. Nilimuona akiziramba lips zake. Kabla sijajua la kufanya, alikuwa akikipanda kitanda kwa mwendo wa paka. Aliponifikia, aliutembeza ulimi wake kuzunguka shingo yangu. Bado nilikuwa nimeduaa, huku nikihisi damu ikinitembea kwa kasi sana. Nilijikuta nikifumba macho na kuuachia mdomo wangu wazi pale alipopitisha ulimi wake sikioni mwangu. Kisha akanipulizia na kunong'ona. Niliwaze hata kabla sijajiweka sawasawa, mkono wake ulikuwa ukitembea uume wangu. Nilivuta pumzi. Wewe ni nani? Akajibu, Pendo, natokea Tanga. Nilijikuta nikiguna wakati ulimi wake ukizunguka kichwa cha uume. Hakuwa binti mwenye papara kwenye jambo hili. Alikaa juu yangu, nikahisi joto kali ndani yake. Alizungusha kiuno chake kilichopambwa na mkufu wa gold taratibu, huku akihema kimahaba. Sikutamani kuonekana bwege. Nikamgeuza ubavu. Hapa alikuwa akinung'unika huku akisema kwa sauti iliyoniongezea hamu ya kutenda.
Oh, niingize wote.
Nikajikuta nikisema, huyu ndiye fundi wangu. Kiukweli aliniweza. Nikajisemea, hii ndio mara yangu ya kwanza na furahia tendo hili. Nilishtushwa na kibao. Wewe Pendo ni nani? Alihoji mke wangu. Na maruerue ya usingizi nikajikuta nikijibu, ni mwanamke aliyenijia ndotoni tu. Ndotoni? Mke wangu alikazia hivyo. Mke wangu, amini, japo mna tofauti sana. Mwenzako alinipa kila mtindo na maneno matamtam. Tatizo lako wewe huwa unaunguruma tu. Niliona machozi yaliyoambatana na sura iliyokunjwa kutoka kwa mke wangu. Nikaduaa, nikasema, lakini ni ndoto tu. Akasema, ndoto tata. Asante. Huu ndio mwisho wa Ndoto Tata. Jifunze kujua nini mwenza wako anataka, na ukiona hakupatii, tafuta njia ya kumweleza, kama kijana huyu alivyotafuta njia ya kuijenga ndoto na kumweleza mkewe kila alichokiota ili kuyapunguza mapungufu yake. Asanteni, endeleeni kufuatilia Jarida la Simulizi. Kama ndo mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe, alama ya kengele kupata notification kwa kila Simulizi, ushauri na mazungumzo tutakayoyapandisha. Asante kwa kunifuatilia.